Tunaelezwa kwamba Tanzania imechaguliwa kuandaa mkutano mkuu wa jukwaa la ununuzi wa umma kwa nchi za Afrika Mashariki ambao pamoja na mambo mengine umelenga kubadilishana uzoefu kuhusu masuala ya ununuzi wa umma ili kuleta maendeleo endelevu katika sekta ya manunuzi.
Tanzania inapata wenyeji wa kuandaa jukwaa hili ambalo linatarajiwa kuanza Septemba 9 hadi 12 mwaka 2024, ambapo mataifa 8 kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki yatashiriki yakiwa na wawakilishi zaidi ya 1000, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufungua jukwaa hilo.
Nchi yetu imepata fursa ya kuandaa jukwaa la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki ambalo litafanyika nchini kwetu tarehe 9 mpaka tarehe 12 Septemba mwaka 2024. Sasa kwa sababu ni jukwaa la nchi za Afrika Mashariki na nchi kadhaa ambazo tutazialika kushiriki, napenda kuwajulisha kwamba tumepata bahati kwamba jukwaa hili litafunguliwa, ufunguzi wake litafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hii ni mara ya 4 Tanzania kuandaa jukwaa hili na inapewa kutokana na matokeo mazuri iliyoyapata kwenye sekta ya manunuzi ya umma.
Imesha tangu 2008 tumebahatika kuandaa mara ya tatu huko nyuma na sasa tena tunaandaa. Malengo ya jukwaa hili ni pamoja na kutoa fursa ya kushirikiana na kubadilishana uzoefu katika masuala ya ununuzi kwa nchi za Afrika Mashariki ili kuleta maendeleo endelevu ya sekta ya ununuzi wa umma na uchumi wetu kwa jumla.
Sambamba na jukwaa hilo, Rais Dr. Samia atazindua mfumo wa NeST wa manunuzi. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo itakuwa, na tulikujuza hapo awali kama una maswali yoyote ambayo yanakutatiza juu ya ununuzi wa umma.
Ndio.
Ulisema Mponda kuna mwingine bado haelewi, yani tunamaanisha nini tunaposema ununuzi wa umma.
Kabisa, ndio swali letu la kwanza Nini?
Basi sawa, tumepata nafasi na fursa ya kuungana na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA Eliakimu Maswi kutoka studio zetu za Dodoma. Karibu sana mkuu, na habari za muda huu?
Njema kabisa mtangazaji, habari za wewe?
Salama kabisa. Tumesikia taarifa yako hapo ulipozungumza na waandishi wa habari, na katika kipindi chetu hichi kuna watazamaji ambao bado hawafahamu vizuri wao wanahusika vipi na hili swala zima la ununuzi wa umma. Labda tuanze kwa kutupa ufafanuzi kidogo hapo. Yule anayetutazama sasa hivi nyumbani, yule mama mfanyabiashara mdogo, ununuzi wa umma yeye kwake anatakiwa kufahamu nini? Anaweza kunufaika vipi na unamgusa kwa namna gani?
Kwanza kushukuru sana kwa kukubali tujadiliane saa hizi na kuzungumza na wananchi ambao wangependa kujua ununuzi wa umma unawasaidiaje. Ununuzi wa umma ndio unaosababisha tunakuwa na maendeleo tulionayo leo. Kila Mtanzania anajua kwamba tunahitaji kuwa na hospitali, tunahitaji kuwa na barabara na vitu vizuri vyote vinavyoletwa na serikali vinatokana na ununuzi unaofanywa na taasisi za umma. Kwa maana nyingine, huo ndio ununuzi wa umma. Lakini pia nina uhakika unaelewa kwamba katika hii awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa na maendeleo makubwa sana, ikiwa ni pamoja na mafundi mchundo ambao tunaoita local fundi kushiriki katika ununuzi wa umma. Kwa hiyo hata mnunuzi mdogo, hata mjasiriamali anashiriki katika ununuzi wa umma. Tumerahisisha taratibu za ununuzi ili kila mtu ashiriki kwa manufaa ya taifa letu. Kwa vifaa vyote vinavyotumika katika ofisi za serikali, taasisi za umma zinanunuliwa kufata taratibu zilizowekwa na serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Kwa kila kitu tunachofanya kwa manufaa ya wananchi ni ununuzi wa umma, na nina uhakika hata wewe ukienda hospitali unaumwa utakuta kuna madawa yanatolewa pale, ni sehemu ya ununuzi wa umma.
Na naamini kwa njia hiyo atakuwa hata mwananchi wa kawaida ameelewa kwamba kila kitu tunachofanya, barabara tunazotumia, shule ambazo tunazo na madarasa tunayoendelea kujenga, vifaa vya wanafunzi wetu vinanunuliwa kupitia taratibu zilizowekwa na serikali yetu.
Ni kweli kabisa, umeeleweka vizuri kabisa. Tuna shuhudia hapa kwamba Tanzania ikipata nafasi ya kuandaa mkutano mkuu wa jukwaa la ununuzi wa umma. Nafasi hii tumeipata Tanzania kutokana na vigezo gani?
Kwanza nchi yetu sisi tumekwenda hatua kubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana tuliongea pamoja na nyie tukaambiwa kwamba rais wetu ametoa nafasi ya sisi kujenga mfumo mzuri wa ununuzi wa umma unaoitwa NeST. Na wenzetu nchi za Afrika Mashariki zimekuwa zinakuja kwetu. Na hakika mtakumbuka Burundi walikuja kujifunza, South Sudan walikuja, lakini pia Botswana walikuja kuangalia nini tunachokifanya, na Zimbabwe walikuja kuona tunachokifanya, kwa kuwa sisi tunaonekana tunaenda mbele zaidi kwenye ununuzi wa umma, tuna mfumo mzuri ambao unaongeza uwazi. Sasa kila mtu anajifunza, na kwa maana hiyo wakaona sasa ni wakati mzuri katika nchi zetu za Afrika Mashariki waje kuona nini tunachokifanya ili kuhakikisha kuna ununuzi endelevu ndani ya nchi. Sasa ununuzi endelevu ndani ya nchi unatokana na uongozi ulio imara wa Mheshimiwa Rais wetu, lakini na yeye mwenyewe ambavyo anasimamia na kuhakikisha kwamba mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma inasimamia taratibu ambazo zimekubalika kwa serikali. Sasa sisi tukapewa nafasi hiyo ili watu wapate nafasi ya kuja kujifunza kutoka Tanzania. Tumefanyeje? Tumefika hapo.
Okay.
Na sisi tukaona kwamba aliyetuwezesha tukafika hapo ni Mheshimiwa Rais. Ni muda mwafaka kwa sababu sasa tangu mwaka jana tunatumia mfumo. Mheshimiwa Rais sasa auzindue, kwa sababu bila yeye, mimi mkurugenzi mkuu wa PPRA ninaamini yeye ndiye amesababisha tumefika hapo. Sasa kwa sababu ametuwezesha tumefika hapo, na nchi nyingi zinakuja ili zijifunze kutoka kwetu. Kimsingi wanakuja kuangalia tumefanyeje sisi tukafika hapo. Yeye mwenyewe atuzindulie hilo jukwaa, lakini pia pamoja na kuzindua jukwaa, pia na mfumo wenyewe sasa uzinduliwe rasmi kwa ajili ya matumizi ndani ya nchi, pamoja kwamba ulishaanza kutumika. Lakini heshima kwake yeye, kwa sababu yeye ndiye amesababisha tumefika hapo. Unajua kila kitu ni utashi. Sasa Mheshimiwa Rais ana utashi wa hilo. Ndugu mtangazaji, nikwambie kwa kuonyesha kwamba ni utashi na anahitaji sisi tuonyeshe tunachokifanya, yeye ndiye atakayeuzindua mfumo na atafungua ili jukwaa la ununuzi la Afrika Mashariki.
Ndiyo.
Lakini Mheshimiwa, tarehe 9 hiyo.
Ndiyo.
Lakini tarehe 12 Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye anakuja kulifunga hili jukwaa. Sasa heshima hiyo ni kubwa, na sisi tunaomba Watanzania wote washiriki kumuunga rais wetu ambaye anataka tudhibiti ununuzi wa umma na kila kitu tunachofanya kionekane kwa Watanzania.
Sawa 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 sawa, mkurugenzi. Na tueleze basi, kama ulivyozungumza kwenye taarifa yako ya awali kwamba hii sio mara ya kwanza kufanyika kwa jukwaa hili hapa nchini. Kwa mwaka huu ni fursa gani ambazo zitajitokeza kutokana na mkutano huu?
Sio mara ya kwanza, tulishafanya mara tatu. Lakini hili la mwaka huu tumesema kwanza ununuzi endelevu, au kwa kizungu anaita sustainable procurement.
Tukiwa na maana
Kwa hiyo jukwaa hili kwa ununuzi endelevu ambao tunavyonunua sasa hivi, kama unavyokumbuka Mheshimiwa Rais amekuwa anazungumzia kwamba hata kuna climate change, mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tununue kwa kuangalia kwamba taifa hili linahitaji kuendelea kuwepo. Hata kama ni gesi ukaa tunaipunguza, hata tunavyojenga vifaa tunavyotumia tuangalie vile vinavyowezesha ununuzi unakuwa endelevu. Tunapunguza vile ambavyo vinaharibu hali ya nchi, tabia nchi.
Ndio.
Sasa sisi tumepata hiyo nafasi.
Na kwa kuwa hili ndio nimesema ni jukwaa letu la nne kuandaa, lakini hili lina umuhimu wa pekee kwa sababu la sasa ni ununuzi endelevu, lakini pia nimesema tunazindua mfumo wetu ambao kumbuke katika nchi za Afrika Mashariki kuwa na mfumo mkubwa kama huu sisi ni wa kwanza. Rwanda walikuwa wanaenda vizuri na wamejitahidi, lakini ukilinganisha wa kwetu na Rwanda, sisi tumewatangulia ndugu zetu. Na sisi tunaangalia nini kinachoendelea katika nchi jirani. Leo ukiingia kwenye mfumo wetu utakuta kuna taasisi 1000 zimejisajili. Ukienda kwa majirani zangu kwetu hapa Uganda, taasisi 36 tu. Sasa kama sisi tuko na taasisi nyingi hivi, lakini pia tumemudu kujenga mfumo wetu sisi wa Tanzania, ni haki yetu kuendelea kukaa na tukaambizana. Hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais amekuwa na nia na ya dhati kuhakikisha tunakwenda mbele.
Aha.
Lakini sisi wakati tunapewa nafasi bwana, walituambia kwa nini mmefanya hivi? Maana mwaka jana tulikuwa Burundi.
Ndio.
Wakashangaa sisi tumeweza kujenga mfumo wetu wenyewe, wakasema tunataka tuje kujifunza kwenu. Walikuja na wakaona, na sasa tuna nchi zote za Afrika Mashariki tumepata nafasi ya kuandaa hili jukwaa, na sisi wa Tanzania tunapaswa kushiriki.
Sawa sawa kabisa.
Na ndio maana nimeomba Watanzania wote washiriki kwenye nafasi hii.
Mkurugenzi, sawa sawa. Mkurugenzi, hii ni bahati kubwa sana kuipata Tanzania kuandaa mkutano huu ambapo tumeshuhudia kwamba nchi mbalimbali ni washiriki wa mkutano huu. Sasa ni fursa zipi zitakazojitokeza kutokana na mkutano huu kufanyika Tanzania?
Kwanza ujue tu kule kuwaleta washiriki wote hao. Tumesema nchi za Afrika Mashariki, lakini pia itakuwepo Zambia, itakuwepo kwa maana nchi za SADC nazo tumezialika, lakini Senegal tumewaalika. Hao wanapokuja ni sehemu ya kuongeza utalii ndani ya nchi. Na tumekubaliana katika siku zile atakazokuwa Arusha, tunaangalia uwezekano angalau waende kuona Ngorongoro yetu. Hiyo ni fursa kwetu. Lakini ukumbuke wanapokuja wanakuja na dola zao bwana, wanakuja kutumia huku ndani ya nchi yetu.
Ni kweli.
Ni fursa pia.
Ndio, ndio.
Lakini pia World Bank, Benki ya Dunia itatuma wawakilishi kuja kushiriki. Hii ni fursa ya kutangaza Tanzania tunachokifanya katika ulimwengu huu. Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa maana UNDP watakuwa ni washirika pia kwenye huu mkutano. Hiyo ni fursa ya sisi kupata nini kinachoendelea katika ulimwengu. Kwa hiyo mimi nikiangalia fursa ni nyingi sana.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini itatuwezesha pia kuboresha sisi, maana tutakuwa tunawaambia mfumo wetu unavyokwenda. Ikitokea kuna mtu ambaye yuko zaidi yetu sisi, ni nafasi ya sisi pia kujifunza, kwa sababu elimu haina mwisho.
Sawa sawa. Sawa sawa mkurugenzi. Tunapokaribia ukingoni, tueleze, tupatie picha halisi ya changamoto zilizopo katika sekta ya ununuzi katika nchi zinazoendelea zikiwepo hizi nchi zetu za Afrika. Umetutajia baadhi ya nchi ambazo bado ni mashirika machache tu ya serikali yamejisajili kwenye mifumo yao. Kiuhalisia nchi za Afrika picha ipoje katika eneo hili la mianya katika ununuzi?
Unajua, tatizo ni kwamba tunaangalia sisi Kiafrika, tuseme ununuzi ndani ya nchi ulimwengu wote kuna changamoto. Moja ya eneo ambalo lipo ni kwamba uwajibikaji ni mdogo sana, lakini pia thamani halisi ya fedha kulingana na fedha zinazotumika huwa ni ndogo. Lakini kitu kimoja kibaya zaidi ni kwamba tukubali tusikubali, kuna rushwa kwenye ununuzi wa umma. Na hii ni changamoto kubwa sana ambayo sisi kwa nafasi tuliopewa na Mheshimiwa Rais ndio tunaimarisha ili kuwezesha kuwe na uwazi kwenye ununuzi wa umma. Kwa hiyo uwazi sio Tanzania, hata nchi ambazo ziko Ulaya zinafanya. Tatizo kubwa ambalo lipo ni kwamba ni hatua gani inayochukuliwa baada ya kugundulika kuna hilo. Na kama unavyoona sisi kwa mfano kwa sheria yetu Mheshimiwa Rais ameruhusu kuanzia mwaka kesho 25 mwezi wa 3 taarifa yetu ya ukaguzi itaenda kukabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Maana hiyo rais anaongeza Uwazi ili watu wajue kwamba ununuzi huu ni nini kinachofanyika. Awali tulikuwa tunakabidhi tu kwa Mheshimiwa Waziri, lakini sasa Rais amesema nataka kuangalia nijue na mianya ya rushwa, mianya iliyopo kwenye ununuzi wa umma, lakini kuwezeshaji wa kupatikana taarifa sahihi ya ununuzi wa umma na hela zinazotoka zinafanya nini. Kwa hiyo sisi tunakubali kwamba hapa tunapoenda, mimi naamini tunaongeza uwazi na uwajibikaji. Na pia kwa sheria yetu mpya tumeamua na serikali imepitisha na Mheshimiwa Rais aliisaini mwaka jana kwamba ukinunua tofauti na ambavyo imepitishwa kwenye sheria, wewe binafsi utawajibika.
Sawa sawa.
Okay.
Kama msimamizi wa nafasi hiyo. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo tunaona yatajitokeza na watu kujua nini kinachoendelea katika taifa hili.
Asante sana mkurugenzi kwa kuungana na sisi na kutujuza haya machache. Bila shaka utapata nafasi ya kufahamu mengi zaidi pale jukwaa hili litakapoanza. Shukrani na tunakutakia kila la heri.
Lakini si mimi nikukaribisha kwenye jukwaa kule Arusha, kwa sababu nyie msipokaribia nasi hatutapata faraja. Kwa hiyo
Tutakuja.
Tutafika.
nikukaribisha sana na uwe ni miongoni mwa washiriki. Tena wewe nitakupa ofa kabisa, kwa sababu wewe uko tayari kutusaidia sasa hivi tuende mbele.
Asante sana mkurugenzi, tunashukuru, tutafika hapo. Haya, bila shaka yale maswali ambayo mtazamaji amejiuliza amepata nafasi ya kupata majibu yake.
Kabisa.
Tumezungumza hapa na mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.
Sawa sawa.
Sasa hii ofa imekuja nikiwa mimi, alafu hadi Septemba na kwa Balkisi.
Sawa, Mese.
Sasa sijajua ni ofa ya kiti au ofa ya
Sawa sawa. Mimi nashukuru kwamba nashukuru umeisikia kwamba hii ofa ni ya kwako.
akija Balkisi itakuwaje hiyo?
Tulikuwa wawili hapa, lakini ofa hii umeipata wewe.
Hiki kiti ni cha Balkisi, yupo likizo tu sasa hivi.
Sawa sawa. Ya kwako bwana, riski hii ni yako. Arusha bwana. Tutapata fedha za kigeni, amesema kwa wageni kuja na wakija wanakuja na dada zao.
Haya, sawa.
Sasa nitegemea Arusha na mimi basi nitajichanga twende wote.
Naomba tupate mapumziko mafupi.